Kwa jina naitwa Patrick Christopher Kayanda, mwenyekiti wa bodaboda na bajaji wilaya Kigamboni CMPD. Tumepokea maelekezo kutoka kwa mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Michael Masawe, akiendelea kutusisitiza kwamba madereva wa bodaboda na bajaji wote wilaya Kigamboni ni marufuku na kujihusisha na masuala ya maandamano katika wilaya yetu hii ya Kigamboni. Na hivyo na mimi nimeshusha chini kwa viongozi wa kata na viongozi wote wa vituo kuhakikisha kwamba mwanachama yoyote atakayejihusisha na maandamano hapo kesho, hatua kali za chama zitachukuliwa kwa upande wetu wa bodaboda na bajaji, na ikiwemo kuondolewa katika wafanyaji wa kazi katika kituo anachofanyia. Hivyo natoa wito kwa madereva wote kuto kujihusisha na masuala yoyote ya maandamano. Asanteni sana na watakieni kazi njema, kila laheri.
Kwa majina naitwa Frank Sylvester Mlope, ni mwenyekiti wa CMPD, yaani chama cha waendesha pikipiki na bajaji mkoa wa Dar es Salaam kwa wilaya ya Kigamboni. Mimi ni mwenyekiti wa kata ya Vijibweni na ni makamu mwenyekiti wilaya ya Kigamboni. Tumepokea maelekezo kutoka kwa mwenyekiti wetu mkuu wa CMPD wilaya ya Kigamboni, na maelekezo hayo yametoka juu kwa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam kuhusu maandamano yanayotajwa, ambayo kimsingi sisi kama chama cha waendesha pikipiki na bajaji hatuna mawasiliano na chama chochote kile cha siasa, kwa sababu sisi hatutumiki kisiasa. Sisi kazi yetu ni kusafirisha abiria. Kwa hiyo hakuna sehemu ambako serikali imetugusa sisi kama madereva waendesha pikipiki na bajaji ambapo inaweza ikapelekea kwamba sisi tukaingia kwenye maandamano. Kwa hiyo sisi tuko salama, tuko shwari na hakuna dereva atakayeingia kwenye maandamano. Kila dereva atakuwa anaendelea na shughuli zake, kwa sababu serikali haijagusa chama cha waendesha pikipiki na bajaji, wala hatuhusiki na mambo hayo ya maandamano. Sisi sio wanasiasa.
Na John, mimi kama dereva bodaboda daraja namba 4, sisi hatuhusiki na masuala ya chama. Sisi tupo kwa ajili ya kazi yetu ya bodaboda, usafirishaji. Kwa hiyo sisi hatuna chama na hatuna vipingamizi wa kusema eti sisi ni wanachama, wa kusema eti tuwe na nini, sisi hatuna. Ila sisi tupo kwa ajili ya kazi yetu, sisi ni wasafirishaji wa bodaboda. Maandamano hayo hayana faida kwetu sisi. Nashukuru rais wetu anatufanyia kila kitu kwetu sisi hivyo.
Kwa jina naitwa Mohamed Saidi. Kwa ishu ya maandamano, sisi hatutokuwa kwenye maandamano kwa sababu hatuna manufaa na maandamano. Hivyo kwa shauri vijana wenzangu ambao wanaenda kwenye maandamano, sioni kama kuna sababu ya kwenda kwenye maandamano kwa sababu hakuna faida yoyote na sisi na bodaboda.